Hapa studioni nipo naye Daktari Sheikh Hassan Kinyua Omari ambaye pia ni imamu katika msikiti wa Imtiaz, ambaye tutakuwa tunazungumza naye mengi zaidi kuhusiana na jinsi Ramadhani ya mwaka huu ilivyokuwa. Je, Waislamu wale ambao ndo wameingia katika Uislamu, yani wamesilimu sasa hivi, je, hali yao ikoje? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Na shukran sana ndugu Suleiman Yeri, na hasa nakupa hongera, naona umevaa kofia kutoka Oman. Hizi ni kofia huvaliwa ni wale familia za kifalme za Oman. Mungu akubariki na akupatie cheo.
Amin inshallah.
Lakini tu kurudi katika masala ya mimi nani, ukisema mimi ni imamu wa Masjid Imtiaz utakuwa umeniangusha bwana. Mimi ni national chairman wa Al-Wahda Muslim Teachers Association Kenya mzima. Imtiaz Ali nilikuwa ni imamu miaka 15 nyuma. Kwa hivyo ukiangalia miaka 15 nyuma mpaka leo ni cheo kikubwa kimefika, ndio mpaka nikachaguliwa kuwa national chairman wa Al-Wahda Muslim Teachers Association. Ina members Kenya mzima zaidi ya members 500. Kwa hivyo mtazamaji, ili upate kulielewa, usije ukaona ni imam tu wa msikiti hapa Nairobi, la ni Al-Wahda Muslim Teachers Association ina cover Kenya nzima. Ulimeniuliza kuhusu masuala ya wale watu ambao kwamba wamesilimu. Utakuta kwa kuwa mwaka huu watu zaidi, mi peke yangu nimesilimisha zaidi ya watu 250. Hata nilipokuwa nikiwapatia shahada ya kusilimu tulikuwa tunapatia siku kabla ya Eid, ile Jumamosi kabla ya siku ya Eid. Na watu wengi wamesilimu Kenya, lakini hawa watu huwa wakisilimu wanangojea imamu ndio awaswalishe, na si wao peke yao. Suleiman Yeri, labda hata wewe, lakini wewe najua wewe ni msomi kidogo. Kuna Waislamu wengine ikiwa hakuna imamu huwa haswali kabisa, kwa sababu hajui kuswalisha. Mpaka mmoja juzi alikuwa akiswalisha watu, alipofika Arrahman Arrahman, auliza jamaa, haya hapo mbele ni vipi kule? Yani huwezi kuuliza watu maswali, lakini sababu haelewi akauliza watu, jamaa endeleeni nipate kujua. Kwa hivyo ni makosa, lakini ikiwa mtu amesilimu afanyeje? Kwa hivyo kitu niliambia watu waliosilimu, utakuta kuwa kazi muhimu nilifanya mimi, niliweza kuandika takbira ya Eid, nikatengeza swala kwenye Facebook yangu.
Ukisema takbira ya Eid, labda kuna yule ambaye haelewi takbira ya Eid ni nini.
Naam, mpendwa mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an al-Karim atuambia walitukmilu al-idda, yatakana mkamilishe idadi.
Naam.
Kwa hivyo unakuta tarehe Jumapili, waliofungua Jumapili walikamilisha idadi. Kisha ukikamilisha idadi, walitukabiru llaha, mumkabir Mwenyezi Mungu. Waislamu husema Allahu Akbar. Wajua shida ni Allahu Akbar mara nyingi ukisema takbir, kwanza kule kibira, ukisema takbir watu huhepa, kwa sababu ilikuwa ikitumika zamani. Watu wasema takbir, jamaa rusha mawe. Si kazi yake kurusha mawe. Takbir ni kumtukuza Mwenyezi Mungu, kama vile Wakristo husema Bwana asifiwe, alafu wanasema kitu kingine. Sasa na Waislamu husema takbir, Allahu Akbar. Sasa ile takbir ya Eid ndio leo unasikia watu wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Mungu ni mkubwa. Allahu akbar, Mungu ni mkubwa. La ilaha illallah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kila Mwenyezi Mungu. Allahu akbar, Mungu ni mkubwa. Walillahi alhamdu, na shukran kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio takbir. Mwaka huu tuliziandika kwa ile ALLAH, yani transliteration.
Harufu.
Tukaweza kutumia watu na twashukuru, tuliweza kushare na members wetu wa kaunti zote, kwa sababu katika kila kaunti kuna komiti ya Al-Wahda Muslim Teachers Association. Tuliwatumia na tukawatumia mpaka pesa ya kutoa photocopy, wakaganyia walosilimu. Kwa hivyo walikuwa wanasoma wakiangalia, na vile vile swala pia tuliwaandikia kutoka mwanzo mpaka mwisho, sababu swala ya Eid ni swala ya speciali.
Naam, tutaizungumzia swala hii ambayo ni swala spesheli, na je, kama inafaa kuswaliwa nyumbani, na ukiswali nyumbani unafuata mikakati gani kando na ile ambayo inafanyika misikitini?
Naam. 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 Kwa hakika kwanza, Suleiman Yeri, utaniruhusu kwanza nimshukuru sana Waziri Mutahi Kagwe na vile vile Waziri Fred Matiang'i na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu katika zunguka zunguka yangu nchini Kenya kuangalia members wetu wako namna gani, ilikuwa ni lawama kila mahali. Tunalaumiwa, kwa nini nyinyi Waislamu mnakutana na watu wakubwa hamwambii tunataka kuswali misikitini? Ikabidi tuandike barua. Tuliandika barua kwa Waziri Mutahi Kagwe na tukaweza kumCC Waziri Matiang'i na vile vile Chief Kadhi.
Na twashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile siku ya Ijumaa asubuhi niliweza kupata simu kutoka kwa ofisi ya Waziri Mutahi Kagwe, na wakatueleza kwa kuangalia hali ya nchi na kuangalia hali ya kiafya itakuwa si uzuri kufungua misikiti, na wakatueleza na tukakubaliana nao, na twashukuru Mungu kwa sababu kama wangefungua misikiti labda saizi hata mimi ungenipata hapa, ama wewe pia tungekupata, ungekuwa labda uko mahali watibiwa corona. Kwa hivyo tuwashukuru, na Wakenya tunaomba sana tungoje mpaka serikali itakaposema tufungue misikiti, tutawaeleza. Bila shaka kuna vyombo vya habari na kuna njia za kuweza kuzungumza na watu, wale members wote wetu Kenya nzima tutawaeleza, waeleze watu, kwa sababu siku hiyo tuliwatuma kuambia watu wasiende misikitini na walifanya kazi mzuri. Walifanya, tuwashukuru sana members wetu Kenya mzima, walifanya kazi mzuri. Kwa hivyo Suleiman, hilo ndio jambo ambalo kama ningependa kusema kabla hilo swali lako ambalo kama sasa walileta, ndio watu wajue kwa nini hatukwenda msikitini, na tuliogopa sana watu wengine wafanye fujo, lakini tuwashukuru sana sana kwa kuwa waliweza kuelezewa na wakaelewa. Wajua, walimu wa madrasa ndio wanakuwaga ground, Suleiman.
Kweli.
Wewe ukisikia chama chochote cha Uislamu kiko Nairobi mara nyingi hakiko ground. Ground ni walimu wa madarasa, ndio usomesha watoto, ndio uona wazazi. Tuliwatuma waende majumbani kugonga, salamu alaikum mama, bwana sisi tumezungumza na serikali wametuambia tusiende msikitini, tafadhali msitoke msiende msikitini. Hapo ndio watasikizwa, na tuwashukuru Mungu hakuna alofanya fujo Kenya mzima.
Naam.
Naam.
Swala ya Idi imeswaliwa manyumbani sana mwaka huu.
Naam.
Kama ilivyokuwa tarawih, tahajjud, Ramadhani nzima hii ambayo imekamilika siku ya Jumamosi, Idi ikawa siku ya Jumapili.
Naam.
Sherehe nyingi ama sheria nyingi ama swala nyingi na ibada nyingi zimefanywa nyumbani.
Naam.
Ramadhani imeisha, Idi imekuja jana. Je, watu walioswali nyumbani, je, Idi zao zimepokelewa ama hazikupokelewa? Na kama kukoje hapo?
Naam. Na mwajua ili swali lilisumbua watu wengi sana. Lilisumbua watu wengi sana, lakini twashukuru tuliweza kufanya mkutano wa Webex na tukafanya mkutano mwingine wa Zoom, na hatukufanya si peke yetu, tulifanya na members wote wa mashirika ya Kiislamu yote, wale maulama wa Kiislamu tuliwakusanya. Wale wazee wazee wasiojua mambo ya Webex na Zoom walikuwa wanaletwa ni wajukuu wao wakiwekwa pale tukizungumziana, na vile vile tukakusanya pia East Africa mzima, ulama wa East Africa, na tukazungumza, na mwisho kabisa tukatoa fatwa. Fatwa hiyo hata niliweza kuzungusha katika vyombo vyote vya habari siku ya Jumamosi, ambao tuliweza kuitoa, tukasema kwa kuwa Eid mwaka huu iswaliwe majumbani kama vile imeswaliwa kila mahali, kwa sababu katika Uislamu, ndugu yangu Suleiman Yeri na mtazamaji yote, katika Uislamu tunazungumzia kuhusu la dharara wala dhirara, hakuna kujidhuru wala kudhuru mtu mwingine. Kwa hivyo kwa sababu hiyo tuliweza kuswali misikitini, majumbani, na swala zilikubaliwa. Na ujue ndugu yangu Suleiman Yeri pia usisahau swalatul Eid sunna ni kuswali wapi? Kwenye kiwanja, si kwenye nyumba.
Kwenye kiwanja. Naam.
Kwa hivyo tuliambia watu wengi waswali kwenye nyumba zao nje. Kwa hivyo wengi waliswali katika nyumba zao lakini nje. Na hiyo ni dawa kubwa pia sana kubwa, ni dawa kubwa. Na tulikuwa tushaeleza mpaka watu kwa kuwa ukiona mtu akiswali nje usipigie polisi simu, kumekuja jamaa kutoka Somalia kuja kulipua ama kutoka Iraki ama wapi, ujue ni watu wanaswali. Na alhamdulillah hakuna tukio lilitokea kwa kuwa askari wampigiwa simu, kwa sababu kuna miaka kadha nyuma watu walienda kuswali pande za Ruai kule, wakawa wanaswali mahali nje, walikuwa wamevaa madevu, jamaa kutoka Pakistan walikuja kabeba lori nzima. Sasa mimi nikipigiwa simu niko ofisini yangu, napigiwa, bwana chairman, vipi jamaa amebebwa? Nikienda kule Ruai police station naambiwa magaidi bwana. Naambia OCS, gaidi vipi bwana? Anaambia hii watu, hebu angalia hiyo ndevu vile iko na hiyo kanzu nyeupe kama sanda. Lakini mpendwa mtazamaji, ni vizuri Waislamu waswali nje ndio watu wajue watu uswali vipi. Naam.
Naam, na je, sasa tupeleke katika swala ya Idi ambayo zimeswaliwa nyumbani, kama itakuja kutokea tena, mtu ataiswali vipi swala ya Idi?
Na mpendwa mtazamaji, ikiwa unaswali Idi msikitini huwa ni tofauti na nyumbani. Swalatul Jumaa, ili ni mzuri watu waelewe. Swalatul Jumaa ni raka ngapi? Mbili.
Mbili na khutba.
Na inakuwa na khutba kabla yake, khutba ni mbili.
Khutba mbili, naam.
Sasa zile khutba mbili huwa ndio ni kama zina replace raka mbili za dhuhuri. Kwa wengi wafaa kuelewa, ndio maana inakuwa ni rakaa mbili Ijumaa na zile khutba mbili ni kama rakaa nne. Ndio mtu akikosa khutba Ijumaa kwa ulama wengi huwa amekosa Ijumaa kwa ulama wengi, lakini wengine wanasema ni sawa tu. Sasa salatul Eid, zile khutba ni sunna na rakaa ni sunna. Kwa hivyo ni sunna sunna. Na watazamaji wengine watasema sunna ni nini?
Sunna ni kitu ambacho kama ukikifanya unapata thawabu ama reward from Allah, lakini ukikiwacha hauna madhambi. Kama mimi nivaa pete hii pete ni sunna kuvaa, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa pete, lakini kama sivai sipati madhambi, lakini kila nikivaa napata thawabu. Kwa hivyo Suleiman Yeri, kutoka leo uanze kuvaa pete, usiogope kuulizwa ni wasichana kwani umeoa. Hiyo si muhimu sana, utawaambia hujaoa. Sasa kwa hivyo ikiwa unaswali nyumbani hakuna khutba, lakini kama kuna mtu anajua kutoa khutba atoe khutba. Na swala ya Eid ni ya ajabu sana, inapigwa takbira ngapi? 7, raka ya kwanza. Imamu akisha isimama anasema usalli salata al-eidain lillahi ta'ala imaman, sababu ni imam. Allahu akbar. Watazamaji, siku yoyote Muislamu akienda kuswali, ukiwa amesema Allahu akbar, usije ukamuuliza swali. Kuna siku nilikuwa na swali ofisini kwangu, nimesema Allahu akbar, secretary anakuja, boss, boss, unaitwa ni vice chancellor. Sasa mimi simwangalii vice chancellor bana, sasa mimi niko mbele ya Mungu bana, na siwezi kumwambia, nilinyamaza kimya. Muislamu akishaanza kuswali, ukimuita kama ni mwanamume anafaa, kama yuko nje anasema subhanallah, kama yani mtu anagonga mlango. Ikiwa ni mwanamke anapiga mkono. Kwa hivyo mtu akishasema Allahu Akbar, Mungu ndio mkubwa, hata nikaitwa na rais kwa bahati mbaya ama minister ama nani, siwezi kukata swala mpaka nimalize, sababu hapa niko mbele ya Mungu.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Sasa ukishapiga Allahu Akbar, hiyo ya kwanza, hiyo haihesabiwi kwa ni takbira sasa hapo. Alafu unaanza Allahu Akbar, Allahu Akbar mara 7.
Saba.
Ukimaliza Suleiman, unasoma Suratul Fatiha. Hii kila mmoja anaijua, sina haja kuisoma, sio? Ukimaliza Suratul Fatiha ile bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, rakaa ya kwanza unasoma ukitumia sabbihisma Suratul A'la, bismillahir rahmanir rahim sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa, yani sabbihisma rabbikal a'la, utukuze utajo ujina la Mola wako aliokuwa juu, alladhi khalaqa fasawwa, ambaye ameumba na akaweka sawa. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu Suleiman Yeri, ameumba na akasawizisha. Niangalie mimi ni mweusi, lakini kuna watu sema niko very handsome. Wewe ni mweupe ndugu yangu, very handsome. Na leo tungekuwa weusi tukiwa wawili hapa sisi, utaona hata hizi kamera zitaanza kushangaa mbona watu ni weusi.
Naam, kweli.
Lakini ukiwa mweusi na mweupe, unaona kuna mwanamke atakuja aseme yuafa kwa sababu yako, naye ni mweusi, na mwingine mweupe atakuja kwa sababu yangu Mwarabu, asema wallahi mimi bila ule siwezi kulala. Mungu ameumba fasawa, ndio maana yake mpaka mwisho. Na ni sunna. Ukifika pale mwisho Suratu Sabbihisma inamalizika suhufi Ibrahima wa Musa, yani zile suhuf, zile vitabu vya Ibrahim na Musa, useme alayhi salam. Ni muhimu, lakini useme kwa sauti. Kuna jamaa alikuwa amekuja kuswali juzi juzi, alikuwa nkula mogoka, aliposikia suhufi Ibrahima wa Musa karuka alayhi salam, kila mmoja akaanza kucheka. Sasa naam.
Shikia hapo Sheikh kwanza kabla tuendelee katika rakaa ya pili ya swala ya Idi, tutakuwa tunaelekea hadi kule Garissa.